All right, we're back, we're back, we're back. Makofi, makofi, Mr.
Makofi mengi ya kutosha, makofi mengi ya kutosha.
Right. Hello.
Mr. Right.
Hello. Au sio? Yes, mambo ni mazuri. DJ Baffy, what's good? You good? Tuko vizuri tajiri?
Tuko vizuri kabisa.
Leo hujatuandalia surprise leo.
Leo mimi sijuage, mimi niko kama nyie jamani, mimi ni mgeni kama nyie.
Hapana bwana. Tunakujua ni kigeugeu.
Wewe tunakujua mambo yako ya chini ya carpet.
Hamna.
Yaani DJ Buff ana tofauti ya Aria pamoja na sigara kali.
Kweli.
Sigara kali sijaona? Unaijua vizuri? Sigara kali unaijua vizuri? Unaijuaje? Sigara kali yani mbele huku unavuta na huku nyuma unavuta. Haijulikani unavutia wapi, moshi unatokea wapi. Ndio ilivyo.
Ndo kama DJ Buffy.
Yani kigeugeu anabadilika badilika kwa sababu surprise ambazo zimepita alitufanyia kitu ambacho binafsi yetu hatujui, lakini anajua.
Kiukweli hatukupenda pia. Lakini anyway, yashapita hayo, kumbuka, au sio? Yes. Now, are you ready for the surprise? Mpo tayari kwa ajili ya surprise? Mpo tayari? Ya nini? Nataka nisikie sauti zilizoshiba. Mpo tayari? DJ Baffy, naomba utuletee surprise yetu.
Ilete surprise. We.
Makofi.
Twende.
Twende. Woo!
Mr.
Mr.
Right.
Right.
Mr. Right.
Hey.
Hello, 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 Mr. Right.
Hey.
You be my one life.
Makofi ya kutosha kwa surprise.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Surprise mbona haifiki?
We dada wewe.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi. Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia. Kuna muda nashindwa kuelewa, au mapenzi ndo yamenizidia. Hello, Mr. Right, kila kitu naona uko right, right. Hello, Mrs. Right, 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 right.
Damai.
Hasa mbona tena Maimartha?
Maimartha, ndo surprise hiyo.
Yeah. Mambos. Hello.
Jamani, makofi kwa Maimartha.
Wow.
Kwani imekuwaje? Mimi sielewi.
Mimi tena ndo hivyo.
Unajua vitu ambavyo nimemuona tu nikasema kazi leo tunayo.
Kazi ipo.
Kwa sababu kuna mengi yanaendelea unajua Na chanzo Maimartha unajua Sasa sije na sisi ikawa miongoni tukajumlishwa tukajikuta kwenye mayai visa pia. Listi la Maimartha kama atakapokuwa kulogwa alogwe mwenyewe. Sisi majina yetu pia hali ya mimi na wewe tukajikuta kwenye mayai visa.
Sisi hatuhusiki jamani.
Unategemea Mai namjua anaweza kutukalishia hapa hapa.
Mai dadangu kipenzi.
Ndio.
Usituweke kabisa huko, sisi hatupo.
Kwenye listi tutoe.
Tutoe kabisa kundini, sisi hatupo. Sisi hapa umekuja wewe ni mgeni wetu leo, tunakukarimu. Au sio?
Leo ni siku nzuri.
Ni siku nzuri sana.
Kwanza hongereni sana. Hello Mr. Right.
Hello.
Nawaona ma Mrs. Right watarajiwa. Naona leo kuna watu watakwenda kuolewa. Naamini hilo.
Amin.
Shusha upako sasa Mai.
Naamini. Naamini hilo kwa sababu
Hivyo kwenye ndoa yako Damai uko una umri gani sasa kwenye ndoa? Miaka mingapi ya ndoa yako?
be nini hiyo?
Ndoa yako ina umri gani? Ndoa yako.
Ndoa yangu miaka 13. Miaka 13 kwenye ndoa, na nawaona kabisa hapa ambao leo hii watapata vijana wa maisha yao na watakwenda kuwa na ndoa zao.
We.
Naamini hivyo.
Amina. Maana kuna watu visiki hapa.
Amina.
Nitakuelekeza, nitakupa code za watu.
Wanasema polisi nilegezee kamba. Kwa hali hii afante, kwa namna yoyote ile,
Afande.
Gari ngoma itaondoka.
naamini lazima iondoke.
Karibu sana, naomba tupige makofi mengi sana kutosha Maimartha wa Jesse ambaye siku ya leo Aria ameni surprise hata mimi pia, lakini hata DJ Buff na nahisi alikuwa anajua nini ambacho kinaendelea au nini ambacho kinafuata hapa kwenye stage hii ya Mr.
Kwa kweli.
Right. Kwa hiyo kipekee kabisa Maimartha, karibu sana bwana.
Asante sana.
Hapa ndo unapoona watu wanapotafuta mabebes, wanatafuta watu wa ndoto zao, wanatafuta watu kitu na boksi, msumari juu ya gogo, hapa ndo wanapotafutwa.
Wow. Wow. Wewe.
Kabisa.
Na unaambiwa raha ya mapenzi umpende anayekupenda.
Aswa?
Na asiyekupenda jamani, wakina Mrs.
Umng'ang'ani.
Right muachane nao. Mr. Right jamani, hivi wako wapi? Ndio watakuja.
Bado.
Bado.
Jamani.
Sasa dadangu Mai, karibu sana. Moja kati ya vitu ambavyo nafikiri inaenda kuinspire pia anayetizama ni kusikia kwamba Maimartha, ndoa yako ina miaka 13.
Asante.
Ni kitu ambacho hata mahusiano yanaweza yasifike huko. Kuna watu wanakaa miezi miwili, wiki.
Okay. Watu miezi miwili mingi. Siku 9.
Queen yule
Dada sikaenda hapa kamkuta mwanaume anapika supu na anauza nini, anapika pilau.
kamkimbia.
Karudi yule pale.
Na supu ya ulimi kakimbia.
Kaona naye atanuka shombo.
Unaona? Lakini I believe kuna vitu ambavyo vinapelekea mpaka kufikia huko. Sasa hayo tutazungumza baadaye. Lakini kwa sasa hivi nataka tuzungumze swala la dates.
Asante. Ndio.
Miaka 13 kwenye ndoa, bado mnatoka mnaenda out, bado mnaenda labda for a date, labda anakupeleka dinner au
Ndio. Ndio.
Sauna.
lunch au spa. Sijui unaelewa vitu hivyo bado mnafanya.
Ndio. Bado tunafanya na
My master.
Sasa utaki?
tunafanya na unajua kuna kufanya kwa aina nyingi. Kuna kufanya kwa nje hadharani, dhahiri shahiri watu waone, na kuna kufanya kwa ndani ya nyumba.
Watu waone. Okay.
Nyumba ina kuta, zile kuta zinaficha mengi, na mkiwa wawili kuna mawili, whether ukajifunza kutoka kwa mwenzako au mwenzako akajifunza kutoka kwako. Kwa hiyo cha msingi kina Mrs. Right, lazima muwe wabunifu. Elewa neno ubunifu. Alafu unawekwa chumba kimoja na mtoto wa kiume wa mwanamke mwenzio.
Una D3 hapo? Huwezi kuelewa.
Lazima ujue unazungumza naye vipi, unamsikiliza vipi. Wanaume wanapenda pia kula chakula kizuri. Haijalishi umepika au umenunua, lakini fanya hivyo.
Kwa hivyo kusema kwamba ikija kwenye upande wa kutoana out au mpenzi kumtoa mpenzi wake out, labda kwenda kula dinner au hivyo kama nilivyosema dates, lunch, brunch, whatever.
Ndio.
Unaamini kwamba hiyo inachangia kiasi kikubwa kujenga mahusiano ama haina ulazima sana ili mradi tuwe mbunifu?
Kunogesha mapenzi.
Naweza nikasema ina ulazima kwa sababu inategemea mpo kwenye outing ya aina gani. Siku hizi kuna outing za sherehe, kina MC Dr. Kumbuka, wakishika maiki, wewe pia huwa lazima utakwenda na mumeo, utakwenda nini, kuna harusi. Lakini pia narudia tena, inategemea ni outing ya aina gani, lakini ukiwa na mume wako ni vizuri mtenge wakati, mkae ndani, mtazamane, mpeane mpaka mfanane. Mpaka mfanane.
Acha we. Unapeana naye mpaka unafanana naye wako wewe.
Niache bwana.
Alia sio shida zake.
Mai, mimi nakusubiria kipengele hiko Mai. Na mimi nikasema Maimartha umekuja hapa, wewe ni mtangazaji ambaye mpaka leo umebaki kwenye industry hii na umebaki kwenye game kwa sababu mimi naweza kuamini maudhui ambayo unayafanya. Kuna watu wengi sana ambao kwa watangazaji nguli, lakini leo hii kwenye game hawapo. Sababu kubwa ya wewe kubaki kwenye game leo nitapandi kuijua, lakini pia sababu ambayo inakufanya uweze kutimiza miaka 13 ya ndoa yako, nini ambacho au siri gani kubwa ambayo ya kutimiza miaka 13 ya ndoa yako? Kwa sababu tunajua Maimartha una mchaka mchaka. Huyu mwanaume wako ni mwanaume wa namna gani ambaye anaweza kuvumilia wewe? Maimartha, mimi najua ukai hapo unakaa mkoa wa Pwani unakaribia ule Kisemvule.
Ndio, ndio.
Kila ile hatua kurudi nyumbani, mimi najua urudi nyumbani mapema.
Ndio.
Muda huu unatakiwa ufanye vipindi, ufanye hiki, ufanye hivi, My TV iende, ifanye hivi. Unaona ile mchaka mchaka kurudi nyumbani too late.
Ndio.
Lakini mume anakupokeaje na anakusapotije na wewe unatimizaje majukumu yako ya ndoa kama mwanamke?
Mimi nina nidhamu sana, sio kwa mume wangu tu, hata kwa watu wanaonizunguka kazini, ofisini.
Itafika wakati wa kulalamika, kama nimekosewa huwa nalalamika, lakini mwepesi sana wa kusamehe. Ninaaga, natoa taarifa kwa wakati husika, na ninaporudi natoa taarifa. Lakini pia mimi sio mjivuni, mimi sio mbinafsi, mimi sio mwanamke ambaye basi mimi ni Maimartha, nikishafika getini kwangu naingia na umaimatha wangu ndani ya geti. Hapana. Mimi umaimatha, utangazaji wa TV nauacha getini huko. Nikiingia ndani ya nyumba mimi ni mke wa Bwana Shah.
Bwana
Bwana Shah.
Shah. Ndio shemeji huyo. Bwana Shah, hi.
Nikiingia ndani ya nyumba najijua kabisa kama kangamoko kangamoko.
We.
Ndembe ndembe ndembe
Dembe
Ndembe
ndembe.
dembe.
ndembe.
Na nikifika wakati wa kazi ni kazi, shughuli na
Ya, unakamia.
Utakula ndo ule ama ule ndo utakula.
yani hivyo hivyo.
Vitu hivyo.
Wanaume ni kama watoto wadogo. Ni kama watoto wadogo.
Nasikiza masela wanapenda hayo mambo wauni.
Wanapenda kuitwa watoto. Wanapenda kuitwa
Wauni.
Sugar sukari nampatia sukari.
Maimartha, tuna vingi vya kuzungumza na wewe leo kiukweli, na sidhani kama tutavimaliza, lakini tutajaribu kubalance.
Be. Ndio. Ndio.
Au unasemaje daktari?
Mimi nitaviakisha na vimaliza.
Tulia. Tutabalance. But for now, naomba mniruhusu tumwalike Mr. Right namba 1 aje on stage, au sio?
Ndio.
Alafu mambo mengine yataendelea. Dozi ikiwa inatolewa taratibu na Maimartha leo. Leo nyewe wadada leo mmepata kitu.
Mpo na jini kujua.
Leo mmepata kitu. DJ Baffy, tuletee Mr. Right number 1. Makofi kwa Mr.
We, makofi ya kutosha.
Right number 1. Twende.
Hello, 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 Mr.
Awe.
Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life.
We.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Hey.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifua, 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 kifua.
Kazi au sio kazi?
Nyumbani kwangu kuna kazi.
Sio kazi bwana.
Huyu kaka kichwa kimuumi.
Kwa nini? Nini?
Ana uone mkufa ufi makaburi Kinondoni yaoni?
Ah, jamani. Si fashion.
Fashion gani bwana we, mzigo huo.
Eti hiyo fashion inaitwaje ya nywele? Maana hiyo sio kiduku hicho. Kinaitwaje hicho?
Kiukweli mimi sio mpenzi wa kunyoa.
So mpenzi wa kunyoa. Wewe ni kama Samsoni kwenye Biblia.
Sawa, inaitwaje? Samsung.
Samsoni kwenye Biblia.
Inaitwaje hiyo?
Afro, tuseme ni afro.
Ni afro.
Afrobeat.
Utaniua, kumbuka.
Mwanangu umeua.
Na hiyo unaweza kuta imeshindiliwa hiyo.
Hey.
Amependeza lakini.
Mzuri eh?
Mai bwana, unafiki umeanza mapema. Mimi nikajua labda utastaarabika leo mgeni. Unafiki umeanza mapema. Wapi hapa Mai, wapi na wapi eh? Usinaona kachumbali flavor hapo nani Mai.
Bwana kumbuka amependeza.
Baba vipi? Sogea bwana, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele.
Safi.
Hapo vizuri kabisa eh. Haya, mambo.
Mzima wewe?
Mimi mzima.
Fresh kabisa eh?
Safi.
Yeah, nimefurahi kukuona.
Asante.
Unajisikiaje kuwepo kwenye stage ya Mr. Right?
Najisikia vizuri. Nimefurahi kuwaona wote. Pia asanteni kwa hii fursa mimi kuwepo hapa.
Oh yeah?
Yeah.
Jaribu kuzungumza mic ukiwa imesogeza mdomoni.
Okay.
Sawa. Sasa Mr. Right, hapo hapo ulipo, nahitaji uwageukie hao warembo wetu 12 ambao wako nyuma yako.
Watazame.
Watizame. Watazame vizuri kabisa na wao wakuone vizuri kabisa.
Kuna Queen, kuna Tina, kavaa cheni.
Unaonaje? Fresh eh?
Yeah, wapo vizuri.
Wapo vizuri eh?
Yeah.
Sasa nakupa sekunde 2. Katika hawa warembo 12 kuna mmoja ambaye atakuwa amegusa nyoyo yako. Usinambie.
Njoo mnong'oneze Damai.
Njoo mwambie Maimartha pale. Mwambie Damai.
Njoo niambie mtoto wangu.
Na Damai naye kifaa chake kigandishi, mwambie naye asiseme. Anaweza akasema hapo hapo, si unajua?
Wewe usiseme. Baki nalo.
That's nice.
Friji sina gandisha.
Ukubwa jalala baki nalo.
Kaanza, that's nice. Damai, taratibu. Sawa, tayari eh? Okay, sawa. Naomba usogee pale katika ile kopa. Simama pale. Utugeukie. Sasa basi bila kupoteza muda nafikiri tukatizame reaction za warembo, au sio, juu ya Mr.
Za walembo.
Right namba 1. 3 2 1.
Moja.
Nadia na nani? Huku kuna nani?
Nadishan, Nadia Nadishan.
Ah.
Sasa mtu naye umevaa cheni kiunoni naye unazima taa. Nadia Nadishan ndio hapo taa ambazo mpaka sasa hivi zimewaka.
Zimewaka. Naima, vipi? Mbona kama haupo na sisi? Eh?
Nipo na nyinyi.
Freshi.
Yes.
Uko poa kabisa.
Niko poa.
Mr. Right ana shida gani sasa? Mbona kanyooka vizuri?
Tusikilize kwanza profile yake.
Okay. Hapo nimependa. Agnes,
Dada Agi huyo.
wote mnavaa miwani. Mpaka hapo mnaendana.
Inaweza katofautiana kwenye lenzi tu.
Mbona hujawasha taa? Mbona hujawasha taa sasa?
Muonekano wake tu sio vitu vyangu.
Ah!
Ha, so vitu vyako wakati naona vaa miwani.
Hapana, yani nikimtazama tu sio vitu vyangu.
Huyo mtu wa mababa.
Uwe vitu vyako vikoje?
Namuona mdogo kwanza.
Nisikwambia mababa.
Uwe jamani. Vitu vyako vikoje Agnes? Unaona mambo haya? Ongea dadangu. Labda wewe atakusikia.
Hey. Agnes, mbona huyo mtoto mwenzako mnaendana?
Sasa mimi sitaki kuongozwa na mtoto mwenzangu.
Eh?
Ndio.
Kumekucha.
Ah, unataka wa baba kama alivyosema kumbuka?
Wa makamu tu.
Kama miaka mingapi labda?
Ah, yes.
Kuanzia 29, 30, 31.
Ah, hizo namba za mayai kwenye tray hizo.
Lakini wanasema don't judge a book by its cover. Kwa sababu unaweza ukamuona mdogo kumbe
True.
Miaka ya kutosha.
ni mwili tu, au sio?
Kwani una miaka mingapi?
24.
Ah, 24.
Jamani, kitoto bado eh?
Having said that,
Ah, Maimartha nilikwambia.
Maimartha sasa anataka kukimbiza gurudumu.
Maimartha sasa mbona kama vile utakutuguzia gari compressor. Eh?
Nadia, mbona umezima?
Kwa sababu ni mdogo wangu.
Ungesubiri mimi nitoe nafasi ya reaction alafu ndo ungezima, au unasemaje?
Nini? Wewe uliwasha dada wewe.
Sawa.
Sawa, tunaenda kwa utaratibu huo. Ukisikia reaction hapo ndo unazima au unawasha, au sio?
Sawa, sawa.
Tuanze na profile ya kwanza Mr. Right. Tukufahamu, unaitwa nani, umri wako, unatokea wapi, unaishi wapi, unajishughulisha na nini, tutakujue kwa hapa.
Na elimu pia.
Kumbuka.
Maana kuna mtu ana huyu hapa anataka mtu mwenye huyu ana form 6 kapita JKT, anataka mtu ambaye ana diploma na degree kwenda mbele. Huyu hapa. Naima.
Mr. Right.
Okay.
Karibu.
Kwa majina naitwa Collins Clarence Clarence.
Collins.
Clarence.
Collins Clarence
Clarence.
Mbele huko mbele mbele.
Clarence. As I said, nina miaka 24. Pia siishi mbali na hapa. Kielimu
Unaishi Mikocheni.
Unaishi wapi? Mbali na hapa wapi? Puani, mdomoni, sikioni, wapi?
naishi maeneo ya Sinza.
Yes, hivyo.
Yes.
Oh, nice.
Kielimu sijajua hapa Tanzania, but yani life langu nimekuwa la ku travel a lot. Kwa hiyo nimesoma sehemu mbalimbali.
Sasa elimu yako
Sasa
Kwa hapa
haujui, elimu yako ni nini?
ndo nini travel a lot?
yani nimelelewa kwa kusafiri safiri.
Mtu wa kusafiri safiri.
Kwa hiyo nimekuwa homeschooled.
Ndo elimu yako ni homes. Oh, okay.
Yeah, nimekuwa homeschooled.
Wakishua au sasa magari ya njano.
Hatari.
Una chakula draft, chakula draft.
Dharau zake Agnes.
Ah, fanya masiara. Ehe.
Pia kikazi nafanya IT.
IT.
Yeah.
Umekaa tu kama mtu wa IT.
IT, tunajua kompyuta au IT madereva wale wanaosafisha magari kutoka hapa kupeleka Tunduma mpakani.
Kompyuta kila kitu.
Maana kusema IT sasa hivi hata wale madereva pia wanaitwa madereva wa nini? Wa IT. Sasa unapoifanyisha fanya hivyo. Unaona vizuri eh?
Sasa
Yaani tuimalizie kwa kirefu chake, usifupishe.
hamna shida.
Ili wale wengine wasomi hapa waweze kujua. Unaweza kusema IT kumbe unasafirisha magari mpakani.
Kwa hivyo hiyo IT umejiajiri ama umeajiriwa?
No, nimejiajiri.
Umejiajiri.
Yeah.
Nieleweshe vizuri, yani maana yake una ofisi ama unafanya online kwamba mtu anaweza kukupigia simu kompyuta yangu au na nini, unaenda?
Most of the time nafanya online, lakini pia na ofisi ambao nipo na watu kama watano ambao wapo chini yangu na wananisaidia.
Oh, ofisi ni yako.
Yeah.
Mama ana hela huyu.
Oh. Kweli?
Yuko vizuri.
Bye.
Kwani kwa mwezi anatengeneza shilingi ngapi?
Atazungumza na Mrs. Right atakayemchagua au ndo, unatengeneza shilingi ngapi?
Zungumze hapa.
Kwa pesa hapa Tanzania almost 2000 ambao $2000 ambao ina kwa ya Marekani, I'm sorry, ambao ni sawa sawa na kama
Kwa pesa ya Marekani hiyo sasa.
Milioni 4 na 5 kasoro.
milioni 5 na laki 6 na yeah.
Milioni 5 sasa hivi.
Dr. Kumbuka na Alia, muangalieni Agnes.
Uko vizuri. Ngoja kwanza.
Oh.
Hiyo kwa mwezi iko fixed.
Aha.
Yani haipo fixed kwa sababu muda mwingine
Au hiyo ndo kiwango cha chini kabisa?
hicho ndio kiwango cha chini yani.
Cha chini. Kiwango cha juu ambacho ushawahi kutengeneza kwa mwezi ni kiasi gani?
Ilikuwa takriban, ilikuwa last year takriban ilikuwa milioni 10 na
Milioni 10 na.
yeah.
Dola 5,000 hiyo.
4,000 na 4,000 ya
4,000 ndio hayo hayo, wenzetu mvua dola dola tu.
Kwa hiyo wewe unakuwa unalipwa in dollars, sio shillings.
yeah. No.
Shilingi kijumbe mpaka alipo hivyo.
Agnes, upo?
Hali mbona nayo unapenda kuvuruga mambo?
Jamani.
Vijumbe.
Sinza unaishi na nani?
Nipo mwenyewe.
Unaishi peke yako?
Yeah.
Mama.
Nyumba nzima au chumba?
Yeah. Nyumba nzima.
Yani nyumba nzima tunazungumzia dining, sebule.
Dining, sebule, jiko, master mbili, chumba kimoja guest.
Room 3.
Kuna watu niwaangalie mpaka saizi.
Unaona, don't judge a book by its cover. Miaka 24. Sawa, wazazi wanaishi wapi?
Baba anaishi Chanika, lakini Chanika.
Wapi?
But kwa sasa hivi amesafiri. Ana mwaka wa pili sasa hivi hajarudi.
Yuko wapi?
Yupo Thailand.
Yupo Thailand.
Yeah.
Na
Chanika kwa matajiri kumbuka.
Nilikuwa najua tu barabara haijarekebishwa vizuri.
barabara ushaambiwa tangu wiki iliyopita, uliambiwa na yule Mr. Right, barabara inatengenezwa.
Mimi jua Damai nilikuwa namwambia Alia, ananiona kama mkorofi.
Be.
Mimi nina kiwanja pangu Taliani pale Chanika.
Yeah, mzee anakaa hapo hapo Taliani.
Okay.
Taliani eh?
Nyumba mzee Yusufu pembeni.
Aya, jirani yangu. Mama we. Jirani yangu. Kabisa.
Kwa jirani yako mpambanie sasa.
Jirani yangu kabisa, kwa sababu kwa mzee aliuziwa na babangu mimi.
Okay. Oh, na.
Kwa hiyo ile eneo lote letu, si ajabu hata watu tumewauzia sisi, labda mtoto alikuwa mdogo, labda kesi hizo tuliwauzia. Ndio labda yuko huko anafanya transit.
Ofisi yako ipo wapi?
Ofisi yangu ipo maeneo ya Tabata.
Maeneo ya Tabata. Una wafanyakazi wangapi?
Yeah. Watano.
Ina muda gani ofisi yako?
Ina miaka 3 sasa hivi.
Kwa hiyo ulianza ukiwa na miaka 21.
Nimeanza nikiwa na miaka 19.
Ofisi imeanza ikiwa na miaka 21.
Ofisi nikiwa na 21.
Okay, sawa. Kwa hiyo shule hujasoma kabisa. Wewe umesoma nyumbani.
Yeah, sijasoma kabisa.
Ma school bus nini hujui?
Yani ni homeschool. Yeah. School bus nilienda mara moja. I think ilikuwa ni kama 2014. Baada ya kurudi kutoka Mozambiki ndo tulifikia hapa.
Ulikuwa unaishi Mozambique.
No, tulikuwa tuna transfer.
We una experience, umetembea nchi ngapi labda? Yaani kwa kwenye kutransfer nchi ngapi umetembea?
Takriban 6.
Naam. Naima.
The boy is smart.
Nchi 6.
Yeah.
Sawa.
Wewe hali ya ngapi?
Mi Tanzania ndugu yangu.
Tanzania hapa hapa, labda uniambie mikoa, labda mikoa, labda mikoa.
Kutoka hapa Arusha. Arusha Chuga. Damai nchi ngapi?
Tuzungumza baadaye.
Damai. Damai mbona kwa kama vile ndo Mrs. Right.
Tumpe nafasi Mr.
Tuseme tu sisi labda atulize mikoa.
Tuzungumze mikoa. Nimetembea kiasi changu lakini leo nafasi ya Mr. Right.
Au sio? Sawa, kuna swali lolote? Warembo nawapa nafasi. Diana, una chochote cha kumuuliza Mr. Right?
Dishan, Dishan ndo kawa nini? Kawasha. Dishan hajazima hadi saa hizi.
Juliana, wewe
Hapana, sina swali.
hauna swali, lakini umezima taa. Huna swali lolote?
Kwa nini wanazima taa?
Hawawashi, hawajavutiwa Damai.
Labda huenda baada ya profile tutaona mengi.
Pengine kweli. Paskazia, wakati anajielezea Mr. Right ulikuwa una furaha sana.
Yeah, background yake inafurahisha kwa kiasi chake.
Inafurahisha.
Yeah, he has an exciting background.
Yaani kwa kuchekesha au?
No, yani tuseme yani inavutia kwa maana ni kijana mpambanaji and I like that.
Okay.
Yeah.
Basi sawa, tutizame reaction. Kanipa moyo. 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Jamani.
Wamezima wote?
Dishan bado yupo, Dishan bado yupo, Dishan.
Sasa wewe umevutiwa nini wewe Paskazi?
Yani nimesema background yake hivyo upambanaji unanivutia, lakini
Sogelea mic.
background yake upambanaji unanivutia, lakini mimi my main reason ya kuzima taa ni kwamba kwa kweli mimi watu weusi sio mambo yangu. Mimi mweusi niolewe na mwanaume mweusi sitazamkaa ndugu yangu.
Sasa ukaka na weusi gani?
Si unamwona mtu maji ya kunde kabisa na wewe Paskazia.
Mimi sitaki, mimi napenda light skin, nataka yani namwazia mwanangu, sitaki wanaume weusi.
Nilikwambiaje?
Unamwazia?
Namwazia mwanangu, mimi sitaki wanaume weusi.
Hivi Maimartha wewe shemeji mweupe mweusi?
Jamani, maji ya kunde rangi ya pesa.
Mai. Maji ya kunde sha.
Nasikitika kuona mabinti wadogo kama hawa mapema wanaanza kukataa wanaume. Jamani, hizi ni bahati. Wenzenu wanavaa pete za shaba huko wanasingizia wameolewa.
Unaona mambo haya.
Hizi ni bahati jamani. Chagua kijana smart kabisa huyo.
Huyo nyuma yako analia?
Nani Jasmini? Jasmini, mbona umezima taa?
Sijampenda.
Unasema? Hebu ongea.
Sijampenda.
Hujampenda?
Ni mdogo.
Uona miaka mingapi Jasmine?
24 mdogo.
23.
Mwaka mmoja.
Sasa 24 ana udogo gani? Si mwaka mmoja tu.
Yaani kitawakuta kitu hawa.
Watu mbona Damai, watu siku hizi si wanaolewa na wakaka ambao wako chini kabisa ya umri wao. Wanakuwa kwenye mahusiano, unakuta mdada mkubwa kuliko mkaka.
Kitawakuta kitu jamani.
Siku hizi sio tena mambo ya umri.
Jasmini, umenistajabisha. Haya, mimi nahisi bi mzuri. Mimi naona paka hapa profile ya kwanza tumeisikia vizuri na warembo bado wamebaki na misimamo.
Lakini mimi nataka nisikie kutoka kwa Maimartha, kwa experience yako, hili swala ambalo tulikuwa tunalizungumza hapa, swala la umri, au sio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Jasmine ana miaka 23, kijana ana miaka 24, lakini tumeshuhudia kuona mahusiano ambayo mwanamke anakuwa mkubwa kuliko mwanaume.
Jamani.
Uongo daktari?
Aswa tena wengi wengi tu moto tunawajua, wengine wamerudiana juu juu.
Kweli.
Dema yeye unasemaje?
Kweli, kweli.
Ni sawa ama sio sawa? Hiyo imekaaje?
Jamani, katika maisha usihesabu miaka. Wazungu wanakuambia age is nothing.
But a number.
Hivyo
Umewasikia shangwe za watu wa 2000
wakati wewe unahangaika kuhesabu miaka, wenzio wanahangaika kuhesabu pesa.
na maendeleo.
Hebu mjitathmini vizuri. Wakina Mrs. Right, mjitathmini vizuri.
Yes.
Mwenzio anahesabu dola 5,000, dola 2,000 kwa mwezi. Au unasemaje daktari?
Mimi sina neno, unamsikiza mwanae
Collins Clarence Clan.
Collins.
Nice. Sasa tuje kwenye profile yako ya pili. Kwa nini upo single? Unatengeneza pesa nzuri sana, kijana mdogo, una maisha, unaishi vizuri, unajitegemea. You have everything, you have all it takes wewe kuwa na mtu. Kwani upo single?
Recently nilikuwa nipo na deal na work. Yani nilikuwa na deal na kazi yangu kwanza. Kwa maana kuna level fulani nilikuwa nimejiwekea kwamba nikifikia level hii nitakuwa tayari kuwa in a relationship. Kwa hiyo baada ya kuifikia hii level ndio maana nikasema sasa ngoja ni toke kwenye usingo nitafute relationship.
Kwa wewe hukuwahi kuwa na mahusiano?
Nilishawahi kuwa nayo.
Ndio hayo tunachokuuliza. Ni mahusiano yako yalikaa muda gani?
Yameisha lini?
Lini yameisha? Yame expire date lini?
2018.
Kwa hiyo umekuwepo single kwa muda gani kakangu?
Mpaka sasa hivi nahisi ni miaka 6 au 7.
Umekaa yani, hebu kwanza tueleweshe vizuri. Hiyo miaka yote ulikuwa unakaa 6 7, yani kwamba ulikuwa tu ndio umekaa mpaka hii leo au ulikuwa ndio ile pita chovya chovya, chombeza chombeza kidogo na mayai nini chovya chovya maliza buyu la asali.
Kwa kuna chombeza.
Kuchombeza chombeza tumechombesha chombeza mara mbili mara tatu.
Mara mbili
Tatu.
Mara mbili tatu miaka 7.
Miaka 7.
Wewe umechombeza mpaka umechombeza tena.
No. Unajua kuna ule
Na wewe utakuwa na jina mtaani kwenu wewe.
kwa nini?
Utakuwa umepatiwa jina wewe.
Hapana,
Miaka 7.
Mwacheni, inawezekana.
kwa sababu unajua kuna msingi.
Au wapi, tuache kidogo bwana wewe.
Damai. Damai, Damai bwana mkubwa wewe.
Miaka 7. Miaka 7 wewe kuweza.
Bafu, wewe unaweza kukaa miaka 7. Miaka 7.
Bila chombeza.
Yaani unachombe unasio tu yani kwa mwaka uchombeze mara mbili unaweza? Tuzungumzie mwaka tu.
Bafi, anachokizungumza Mr.
Ni shida.
Right wewe kina make sense kwako?
Kwangu mimi kiukweli, kwa kazi yangu na napozunguka zunguka ni ngumu sana. Labda kwake yeye kwa sababu yuko ofisini mara nyingi,
Au ofisini afanya nini Bafi?
Ofisini afanya nini?
kajifungia, anakutana na njemba tu anakuaje.
Alafu mambo yenyewe IT, si unaweza kukutana na dada mzuri kaka hivi, Kuna nini
Hapo ndo shida, hapo ndo shida sasa.
Hamna, unajua kuna ile perspective ambayo mtu anajiwekea.
Okay.
Sasa ukishajiwekea perspective au goal, ukajiwekea bwana mimi nani lengo langu ni hili. Yaani sijaona kama kutakuwa na kikwazo ambacho kitakukufelisha wewe. Kwa hiyo kwa sababu nilijiwekea goal fulani, kuchombeza chombeza sikatai tu, kuchombeza tumechombeza chombeza, nimechombeza chombeza sawa. Lakini kusema relationship ni 6 years.
Una link mkononi, why?
Hii tuseme my lucky ring.
Aha.
Ni lucky charm.
Lakini Lucky Charm ulinunua mwenyewe ama ulipewa?
Yeah. Nilipewa na baba yangu.
Ulipewa na? Babako.
Yeah.
Sawa. Juliana, umemtolea macho kaka watu kwa unataka kummeza.
Namsikiliza kwa makini.
Nakumbuka moja kati ya vitu ulisema unatamani kweli kuwa na mtu ambaye ni provider. Sasa Mr. Right hapa yeye kajipata, maisha yake yuko vizuri, anaishi kwenye nyumba ina master mbili. Hata kwangu sina master mbili Damai.
Sio mchezo.
Master mbili.
Wow.
Anaishi vizuri, maisha yake yako vizuri kabisa, hana njaa kiufupi, na ni provider.
Yes, Katai, the guy is nice. Lakini sijampenda.
Hujampenda
Hujampenda kwenye kipengele gani sasa?
Yaani haijalishi ana nini ila sijampenda.
Moyo wako tu hujaguswa na yeye.
Yes.
Naima, vipi? Umeona mtu ana exposure, anaweza kuzungumza lugha nyingi, lakini pia Naima ndio mambo yako, mambo ya dola dola.
tena. Naima ndo mambo yake, mambo ya dola dola, hataki mambo kabisa ya kibongo.
Wewe unaingiza, nakumbuka ulikuwa unasema unaingiza 450,000 kwa mwezi kukuuza biashara zako za online, sivyo? Sasa mshikaji huyu hapo amekuja, atakusaidia kwanza kufanyia, kukutengenezea posters kwa sababu ni IT, unaona vizuri
Mambo hayo tena.
Ndio.
Au vipi dada yangu Mai?
Ndio, kumbuka.
Lakini pia hapo bwana fedha ipo, lakini pia mtoto ambaye kwao hamna shida. Kama kweli wewe huyu kwao bwana Damai anasapotiwa, wa familia inamsupport.
Wow.
Kodi nini hangaiki.
Sasa na huyu naye pia babake yuko vizuri mpaka kampa pete. Sio unaona vizuri?
Oh, that's nice.
Unasema gani? Unasema kitu gani Naima?
Ni mkaka mzuri, anavutia na ni smart, ila nafikiri nahitaji muda kidogo kufikiria.
Wow.
Kufikiria nini tena Naima?
Wewe muda gani unahitaji kufikiria?
Bora hata anayefikiria.
Unataka kufikiria upande gani? Labda tuulize hivyo basi.
Nafikiri bado akili yangu haijastiki kwake.
Ile itavyoendelea mbele hela zitazidi kuongezeka itastiki tu.
Nitatoa.
Akili yake haijastiki kwake. Mimi mbona simuelewi hapa, kwani akili inatakiwa istiki kwa mtu eh?
Ehe. Akili isipostiki kwa mtu huwezi kuishi na huyo mtu, maana kwamba una uwezo wa
Unahisi anaweza kaja mtu hapa akili yako ikastiki kwake?
sijajua, hebu tuone.
Jamani.
Na kwa aina ya uchaguzi wa kina Mrs. Right kama hivi, ndio maana linaibuka wimbi kubwa la wanawake ambao wanawapenda wanaume, lakini wanaume wao
Kwa kweli.
Hawapendi.
hawawapendi, na hiyo inaleta madhara mengi sana.
Ndio.
Inaleta madhara mengi sana. Mimi nadhani kina Mrs. Right ni wakati sasa ukipendwa pendeka.
Pendeka. Malingo mwachie kinyonga.
Hivyo.
Wewe da mzuri unasemaje mpaka sasa hivi mzuri?
Mimi kiukweli labda tutizame kwanza reaction baada ya profile ya pili.
Na hicho ndio cha muhimu. Maana Disha ni yupo jua mpaka sasa hizi.
Pengine kuna kitu ambacho kinaweza kikatokea. You never know, au sio?
Disha ni bado yupo. Jipe moyo. 3 2 1.
3, 2, 1.
Bwana Disha ni bado yupo.
Unaelewa sasa? Dishan bado yupo mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi yuko nginja nginja.
Damai,
Oh.
una lipi la kuzungumza? Maana mimi bwana, muone Agnes anavyotizama jamani na miwani yake.
Alafu Agnes ametaka kufanana na Mr. Right kwa vitu vingi.
Kweli? Nikajua kata kufanana na msanii gani, sijui unasema.
Wajua mapenzi ni majani, huota popote pale. Yawezekana kabisa kuna moja kati ya hawa yakaota kwa Mr. Right pale. Usibishane na nafsi yako, fungua moyo. Mchagua sana nazi mara nyingi huwa anapata koroma. Sawa wapendwa, chagueni, jipeni raha.
Kabisa. Diana.
Wewe unadhani raha atakupa nani? Chagua mpenzi, chagua Mr. Right wako unayempenda. Jamani, kijana mzuri. Jamani mtoto wangu. Mr. Right.
Haya.
Huyo bwana ndio Maimartha wa Jesse.
Maimartha bwana. Kwa kweli.
Makofi, naomba makofi tumpigie Maimartha kutosha kabisa. Kuonyesha vibe kwenye stage ya Mr. Right.
Okay, sawa. Sasa kuna yule golden girl ambaye ulimchagua. Sawa. Mai
Yes.
alikunongoneza eh?
Ndiyo, ndiyo.
Amewasha taa huyo golden girl?
Hajawasha taa.
Hajawasha, kazima.
Hajawasha, amezima.
Sasa golden girl wako amezima, au sio? Hajakuwashia taa. Je, tunaendelea na golden girl ama tunabaki na Dishan ambaye amekuwashia taa muda wote?
Golden Girl.
Tunaendelea golden girl.
Disha ni dada yangu.
Sasa hapo hapo, Dishan, nini kimekufanya wewe haujazima taa kuanzia mwanzo mpaka mwisho?
Kwangu mimi, cha kwanza nimempenda, alafu cha pili kwa nilivyomwangalia, yani kwa kipato anachoingiza nahisi kama vile ananifaa ndo vitu vyangu hivyo.
Mtu kitu, mtu kitu.
Lazima atunzwe, mtoto wa kike lazima atunzwe, si ndio Damai?
Lazima atunzwe. Na Nisha ni mzuri.
Yani mi kilichonichanganya ni hicho kipato tu jamani.
Mzuri.
Haya.
Wewe mtu wa maokoto. Mtu inaitwa chochote kitu.
Tajiri.
Bafu.
Umeelewa?
Tajiri.
Kwa hiyo tunaendelea na Golden Girl.
Yes.
Dishan tunamwacha. Dishan pole. My Golden Girl ni nani?
Naam. Agnes.
Wow.
Huyo huyo.
Hongera sana.
Huyo ni chaguo lako.
Agnes, sogea mbele hapa.
Wametaka kufanana.
Huyo ni chaguo lako.
Sogea mbele.
Wanaendana.
Umezunguka miaka mingi.
Ulikuwa unakataa nini?
Wow.
Leo umepata wako.
Kumbe wewe ndo golden girl.
Huyo ni chaguo lako. Chaguo lako. Huyo ni chaguo lako. Chaguo lako. Umeomba miaka mingi,
We!
umetafuta kila mahali.
Alafu mmefanana.
Yeah.
Haki ya Mungu na mtume wamefanana.
Yes.
Nakataa?
Collins.
Yeah. Wamefanana.
Dogo wangu umepoa sana.
Wamefanana kweli.
Mi mwenyewe Damai na Aria tangu ameanza kuongea habari za kipato hela yake nimeanza kuungana udugu wa hiari.
Kweli. Ya kweli lakini.
Mimi nataka ndugu wenye kufanikiwa kusema kweli. Ndugu wengine nao upunguze simu. Ukiwa na simu tunajua shida hii. Unaona vizuri? Ki ndugu simu kama ukisikia wasikia bro, umeiona?
Kweli kabisa.
Yani anataka uhakika kama umeiona.
Umeiona imeingia.
Umeiona? Imeingia. Kumbe muamala tayari.
Kweli. Mr. Right, kazi kwako. Agnes huyo hapo ndo golden girl, umetaka kuendelea naye, hujataka kukata tamaa, which is good. Malizana naye.
Zungumza naye, you never know. Mweleze hisia zako, mweleze.
Sorry, naweza nika speak English.
Yeah, whatever.
Wewe hata Kichina tutafanya translation.
Be free, be free. Be free, be free.
Kumekucha.
Ngoja kwanza. Unaelewa Kiingereza Agnes lakini?
Ataelewa Agnes kweli.
Unaelewa?
Agnes, you know speak English?
Ongea Kiswahili ndugu yangu.
Changanya changanya ili upate confidence.
Ngoja mimi nikae hapa, Golden Girl kizungu akipandi.
Kwani hiyo hali yote unaweza kumtafsiria kwa mkalimani?
Usinichoshe mimi.
Ndamai.
Be.
Kuwa mkalimani kwa muda.
Haina neno.
Au tukuachie wewe.
Mpeni nafasi.
Mimi niko vizuri, niko vizuri.
Tuendelee.
Agnes. No.
Watu wachanika wanakuangalia.
Toka nilivyoingia hapa nimewaona wote, nikaamua kukuchagua wewe kwa sababu toka nilivyokuona, yani ikawa it's more than a crush. Sio crush tu, it's more than a like more than a love, you know. Lakini nilivyoambiwa pale umezima taa kidogo, moyo
Amezima taa hajawasha kabisa.
hajawasha kabisa. Yani nilivyoambiwa hujawasha kabisa kidogo nikaumia, lakini kiukweli nimevutiwa na ulivyo, you're beautiful, unaonekana upo kind. Kwa maana nimetokea kuvutiwa na wewe, na ningefurahi kama hii siku ya leo ningeondoka na wewe kama Mrs. Light.
Oh.
Jamani.
Short and clear inaitwa. Ambacho hujaelewa nini hapo Agnes?
Mpe mic, mpe mic. Unasema? Agnes, umemsikia mtoto wa watu. Haya.
Ndio, nimemsikia. Ameongea vizuri, ya maneno yake yanashawishi, lakini mi kila nikitazama tu, nikimtazama na umri wake naona bado.
Bado nini sasa?
Yaani sijaridhika.
Kuna kitu gani usichokielewa hapa? Ukikutana main switch na transformer umeme unawaka. Wewe usielewa nini hapa?
Umri wake bado sijaridhika.
Kwenye kipengele kipi? Angekuwa umri At least labda ana kipato ama bado yuko nyumbani kwa wazazi, ungesema bado anajitafuta. Lakini mtu ambaye tayari anaweza kuhandle familia, mtu ambaye tayari anaweza kukuhandle wewe, unaona vizuri shida inakuja wapi Agnes? Kipato kipo, familia ina support, eh?
Kama hivyo Kiingereza atakupeleka ukajifunze English course.
Hata kwa lasi Simba.
Mbona hamtizamagi vitu hivyo? Tizama mbali. Hapo maisha yapo. Jamani.
Agnes.
Agnes, hao wanaume wa Agnes, hao wanaume wa umri mkubwa sio dili. Zungumza vizuri na kijana mwenzako.
Huyo mtoto.
Kwa kweli unaambiwa wenye umri mkubwa waachie malejendari. Sawa Agnes, waachie sisi tena tulokomana nyie.
Alafu pia utaenda na wakati, kwa sababu kijana mwenzio mkisema mnaenda out bado mnafurahia vitu ambavyo viko sasa hivi kwa wakati wenu. Uongo Damai?
Mmefanana.
Kweli
Kuliko ukimpata mkubwa atakwambia sitaki uende huko, anataka muishi maisha ambayo yeye tayari ameshamaliza.
Atakucontrol. Atakucontrol, atataka wewe ukae hapa atakuona mtoto.
Agnes.
Uongo Damai? Watu wazima wanakuona kama mtoto, hakufanyi tena kama girlfriend, anakufanya kama vile yani baba yako tena.
kweli.
Wakati kijana mwenzako wote mna umri mdogo, wote mnaweza mkaishi maisha, mkasafiri, mkaenjoy life to the fullest na mkazeeka pamoja. Utaki?
Na hata mkiamua kushusha mapazia mnashusha kisawasawa.
Sasa unataka mzee umpeleke wapi?
Unasemaje Agnes?
Niseme tu kwamba hivi mi na umri tumeendana, alafu wanasemaga mwanamke anawahi kuzeeka. Sasa naogopa mi nikishafika umri fulani akaingia kwa watoto wadogo.
Jamani, jamani.
Kwa hiyo bora tu niendelee kutafuta watu ambao wenye age kubwa.
Mizee.
Jamani, mimi ninaombi.
Wewe kumbe unapenda ukaeda eh?
Ah, basi Agnes bwana, kama utaki basi.
Ana pointi.
Nani alikuwa anataka kuongea? Disha.
Disha unasemaje?
Jamani, msimlazimishe. Mimi namtaka huyo mkaka.
Piga kelele.
Mr. Right kalegeza tai. Vipi?
Vipi umeanza kumfikiria Dishan? Maana kule tayari ushachomolewa, betri imechomolewa.
No, hapana. Dishan, no disrespect, eh? Lakini mi moyo wangu hauja kuchagua wewe. I'm sorry, lakini mimi nilimchagua Agnes.
Yaani unaonaje Dishan? Umeona kama shangingi, umeonaje? Eh? Yaani umeonaje? Yaani labda umepata hapa vigezo vipo kama shangingi, shangingi fulani mstaafu hivi.
Dishan. Umemuona vizuri Dishan?
Yes.
Kwa bado
No, it's all about the heart.
uko kwa Agnes. It's all about the heart.
Ah, moyo huo jamani.
Basi moyo leo umekulet down. I'm sorry Mr. Right, lakini huwezi kuondoka mkono mtupu, au sio?
Thank you.
Umemkosa Miss Right. Basi sio mbaya ukapata zawadi kutoka Jackpot City Casino.
Casino.
Thank you so much.
Nikutakie kila laheri Mr. Right, eh?
Nenda sasa, tuna kipindi hiko tu, uende gym, unaona vizuri kwa sababu lakini pia ukiwa nyumbani huna shida kwenda pale casino kwa sababu kila kitu utakipata vizuri kupitia online yako tu, sawa?
Of course, unaweza ukacheza online. Jackpot City Casino ni mchezo wa online. So lazima uende casino. Una download, unacheza, unaposhinda unajishindia zawadi kubwa. Unaweza ukaenda for a spa, unaweza ukapata spa date, unaweza ukapata a meal date, labda ukaenda hoteli kula, unaweza ukapata ticket ya kuingia gym, sijui unaelewa, voucher and stuff like that.
Yes.
Kwa hivyo Shopping, mambo mengi sana.
Shopping.
Kwa hivyo hakikisha unacheza Jackpot City Casino, sawa?
Yes.
Huwezi jua, unaweza ukacheza huko unakwenda ukakutana na mrembo, unaelewa?
Yes.
Yaani vitu kama hivyo. Kwa hivyo Mr. Right, asante sana. Tunakutakia kila laheri huko uendako. Karibu sana.
All the best, my brother.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, hello, Mr. Right. You number one in my life.
Ngoja Bafi. Mtoto wa mama wewe. Ongea kwenye mic hiyo. Nani kazima tena?
Kumbuka anasema eti Mr. Right aliyetoka ni mtoto wa mama.
Mtoto wa mama.
Kweli eti.
Ila yani amekaa kama ana madeko. Wewe mtu hajawahi kwenda shule. Hivi unajua kusoma nyumbani Maimartha?
Mwenzangu.
Hivi unajua gharama yake?
Ni hafu kusoma ni
Yaani mwalimu anakuwa kila siku mwalimu anakuja kufanya homeschooling inaitwa. Si ndo alikuwa anasafiri?
Kwa nini?
Mbona sisi tumesoma shule, tumevuka mito, mabonde, muda mwingine unakutana na kiboko mtoni, unavuka mto, unavaa uniform ziko juu ya kichwa, unaenda mbele, unavaa, unaenda shule. Yeye alikuwa anaogopa nini mwanae asiende shule huyo baba na huyo mama?
Sasa si ndo alikuwa anasafiri, walikuwa hawakai sana. Walikuwa hawakai sana, wanasafiri kuna kule.
Hapo unaweza yes.
Lakini yote kwa yote. Umemkataa. Hujamuelewa eh? Ile nywele.
Agnes anataka watu wastaafu,
Nywele zile.
Nywele, Monica.
wastaafu.
Sio vitu vyangu, ndio maana nikasema.
Sio vitu vyako. Sio ongeza kumbadilisha. Wewe unataka wazee watakufia.
Wewe.
Bora nifie kifuani, shida iko wapi? Nitamzika.
Mtu kitu we dada wewe. Niko nakunaga msomi kwa kisomi somi, lasta kama tambi za jiko la Mchina.
Lakini tukizungumza ukweli, Ile hela kweli
Ndio.
Kweli inaonekana. Hilo namkubalia. Damai unaonaje?
Ile kweli umeona shati lake, suruali.
Afu kwanza Damai nilichompenda.
Viatu vile vimejaa vumbi vile, hata za dola 20,000, dola 2,000, dola
Alia, labda akatembea hapo.
We.
2,000. Na hujaona Maimartha viatu vile?
Nimeona.
Unajua mimi naweza nikaamini Damai na Alia kwa sababu kwanza ukimtazama anavyozungumza ana confidence zote.
Ndio. Ndio. Mwenza.
Matapeli, unajua matapeli mjini hapa.
Hakuna tapeli utamjua. Alafu alivyosema Chanika, angekuwa mtu mwingine sasa angesema Masaki wapi, unajua? Mbona kataja Chanika tena Taliani? Unaona vizuri eh?
Kweli.
Kipande, si nilikwambia last week. Nikwambia huko Chanika Taliani kipande. Ukienda kama hii barabara inavyotengenezwa sasa hizi miguu inavimba.
Pale pesa ipo, kazi ipo kwa kina Mrs. Right tu.
Lakini yule anaonekana ni mtoto wa mama, tuseme hivyo.
Yes. Mtoto wa mama.
Anaonekana ni mtoto wa nyumbani.
Yani mteke mteke.
Daddy, mommy, I'm going.
Mami chapati
Alafu
Daddy.
ngumu.
show inaanza, baba yuko Uturuki sasa hivi.
Miaka 2.
Asante.
Yuko Uturuki miaka hiyo 2.
Alafu wale waga wana date online tu. Si mtu wa IT. Kwa
Wana date
Wanaditigi
hiyo
nini?
online.
kukaa miaka 6 bila kujihusisha, usishangae.
Wanamalizaga kule kule. Damai imesema mkubwa jalala anajua vitu vingi.
Jamani, nahitaji break. Bafi, let's go for a break. Tutarudi jamani.